Nilikuwa nataka nikizungumze tu hapa kwamba kwanza, kwa nini Mtoko Shambani?
Mm. Mm.
Yeah.
Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya kwamba vijana wengi tunafahamu tukizungumzia kilimo, basi picha inayokuja kwamba ni shamba kubwa lenye magugu ukapambane nalo.
Mm.
Matope.
Au unapozungumza ufugaji basi uwe na banda la kuku, banda la ng'ombe.
Mm.
Lakini kuna kitu ambacho nataka tukiseme hapa kwamba kwenye kilimo ni zaidi ya hapo. Kuna zaidi ya fursa 20 zilizopo
Mm.
Asante.
ambazo zinaweza zikafanywa nje ya kumiliki shamba, nje ya kumiliki mifugo moja kwa moja. Kwa hiyo lengo la kuanzisha Mtoko Shambani, sababu kubwa ni mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba kutembelea field za maeneo husika ambapo hivi vitu vinapatikana.
Mhm.
Watu wengi wanapofanya uwekezaji wanatumia artificial data, data za mitandaoni, hawana field information.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunatoa Mtoko Shambani ili twende shambani tukajifunze, tukatembelee taasisi mbalimbali zinazotoa hizo elimu kwa kina, ili kama mtu anataka kufanya uwekezaji basi afanye uwekezaji akiwa na taarifa sahihi.
Okay. Okay.
Lakini pia jambo lingine la pili ambalo tunalizingatia hapo ni kuzichakata idea zingine ambazo zinaweza zikamsaidia mtu kufanya shughuli ya kilimo bila kuingia shambani.
Okay.
Kwa mfano, mtu anawezaje akawa ni afisa tu masoko wa kuhakikisha nini kinapatikana wapi, akafu akawapa watu taarifa za huo uhitaji?
Mm.
Au kwa namna gani ambavyo mtu anaweza leo hii mtaalamu wa masuala ya matangazo au graphics designer akajiunga au akatafuta kampuni za masuala ya kilimo na kuanza kuzifanyia marketing na promotion. Namna gani ambavyo mtu ambaye anaweza akafanya marketing, sales and marketing, akaingia mtaani na kuanza kutafuta masoko ya makampuni mbalimbali ambayo wanazalisha bidhaa mbalimbali za kilimo kama unga, mchele na kadhalika, mafuta.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyo naye anakuwa kwenye mnyororo wa thamani wa katika sekta ya kilimo.
Mm.
Sure.
Leo hii mtu ambaye amesoma business consultation anawezaje akashauri watu ambao wanaenda kuwekeza kwenye kilimo waweze kuwekeza kibiashara?
Yeah.
Yeah. Mtu ambaye amesomea masuala ya fedha anawezaje kutumia elimu yake masuala ya fedha kwa ajili katika kwa consult watu wanaoenda kuwekeza kwenye masuala ya fedha?
Mm.
Hizo zote ni fursa ambazo ziko katika mnyororo wa thamani wa kuongeza thamani katika sekta ya kilimo.
Kilimo. Ya kilimo.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tunakifanya kwa ujumla, kwamba watu wengi wanafahamu tu kwamba labda anaweza akataka kufanya biashara ya nguo, alafu anapotaka kufanya ile biashara ya nguo anachukua picha Kariakoo za nguo anapiga, yes, yeah, anaposti, lakini anasahau kwamba pia anaweza akafanya hiyo kazi kwenye sekta ya kilimo.
Mambo yetu ya kipindi kile.
Umeelewa eh?
Mm.
Akajua duka gani yanapatikana wapi, ni ukoje, kashare na watu, kapata ile kamisheni yako pale katikati.
Mazao yanapatikana wapi, bei yake ni hivi, ubora wake ni huu, na mimi nikashare na wanangu. Nice one. Yaani kwa mfano kama wewe mtu wa Dodoma au Morogoro
Mm.
Yeah.
una gunia zako 5 alafu huna sehemu za kuziuza, uko na mimi Msiri na Wana, nikajua sasa hivi bei ya mchele ni shilingi ngapi?
Mm. Mm.
Shilingi kadhaa. Okay.
Mm.
Na nipigie picha hivyo, yani kama unavyofanya mawinga Kariakoo. Na mimi nilikuwa natamani kuona mawinga wa kwenye mazao
Kilimo sasa. Mm.
Kwenye yes, exactly.
lakini wakiwa vijana kama sisi smart nini hivyo yani.
Na ukianza kuangalia, mimi toka nimeingia kwenye hii sekta nimegundua watu ambao wanafanya hizo kazi bado hawaja transform, ni kidogo sio generation Z kama wanavyosema sasa
Yeah.
Mm.
hivi, kidogo ni wazee wetu ambao wamenanili.
Ni wazee.
Kwa unakuta
So ukiwa kijana unakuwa na fursa nyingi sana na uwanja mpana.
una uwezo wa kutumia vizuri media platforms vizuri, umeelewa?
Mm. Social. Yes. Yes.
Unaweza ukajua namna ya kucommunicate kiukisasa, kwa sababu hata
Alafu huko ndo kwa kwenda sasa.
Ndio Msiri naona ipo hii hapa.
tukiangalia kwa mfano kama sasa hivi sisi huku tuna uwezo mkubwa kuzalisha raw materials.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano tuna soya nyingi, umeelewa, tuna ufuta mwingi, tuna karanga nyingi.
Mm. Mm. Mm.
Wachina kila siku wanafuata ufuta hapa, lakini wanakutana na vijana gani ambao wana uwezo
Yeah.
Wako sharp yani.
Ah!
wanaweza kuwa wakasharp kuchukua hiyo fursa.
Jamaa kaniambia kitu kizito sana huyu.
Sio peke yako tu.
Kaongea jambo kubwa sana.
Kahutubia taifa zima la wana waelewe, watu wa Robi Mtoko Shambani.
Nahisi kama watu wangeelewa kama mimi nilivyoelewa. Ah!
Tulia, tulia, dakika zake chache.
Ah!
Tulia. Tumeshakula dakika zake.
Malizia brother, maana da.
Twenzetu.
Namba zako muhimu sana.
Yeah, kwa hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka watu wajue kwamba tunapozungumza fursa au tunapoweka hiki kitu mezani kwamba sekta ya kilimo, tutoke kwenye dhana ya kuona kilimo ni jembe peke yake au ni kwenda utoke uende mkoani nini.
Lazima ninunue trekta niende nikanini.
Ndio maana mtu atakwambia sina mtaji. Lakini leo hii kuna magodauni hapo yanapamba, kuna magodauni yana soya. Unatengenezaje social media platform yako vizuri iweza kuattract customer waje, uwapeleke pale upate kamisheni yako. Umeelewa? Kuna makampuni yanatengeneza madawa ya kilimo. Una market vipi yale madawa yao ukayatafutia masoko? Kuna watu wanahitaji mbolea huko vijijini, unaingiaje kwenye hiyo system ya kupeleka mbolea na kufanya vitu kama hivyo?
Mtoko? Mm.
Hatuhitaji hela, lakini tunachohitaji ni kwanza ni maarifa. Na ukitaka kuona kwamba hiki kitu kinawezekana, jaribu kuchukua hatua pale ambapo ulipo na kuanza kuona namna gani unapoweza ukakifanyia kazi.
Mm.
Ya ukajiunga na ukatambua fursa ambazo zipo hasa kwenye sekta ya kilimo. Kama tunavyofahamu, zaidi ya 60% ya Watanzania wamejiunga, wanafanya shughuli ya kilimo. Na ukianza kuangalia zaidi ya 40% ya viwanda vyote nchi hii viko katika sekta ya uongezaji thamani ya bidhaa za vyakula, kwa maana kwamba ndio viwanda vinavyoongoza hapa nchini.
Mm.
Kwa maana hiyo tuna ukubwa na tuna utajiri mwingi ambao tunaweza tukaufanyia kazi na tukajikita, na ndio sehemu ambayo tunaweza tukakuza utajiri wetu kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Ukianza kuona vijana ambao wamejikita kwenye udalali wa magari ambao wanaweza kufanya mambo makubwa
We.
Mm.
leo hii, kwa nini wale wale vijana ile nguvu ambayo imejikita mule ikahamia kwenye upande wa pili, tukaanza kutafuta masoko ya kokoa nje, masoko ya kahawa nje, umeelewa?
Mm.
Tutaweka mchango mkubwa kiasi gani?
Kweli.
Kwa hiyo hili ndo lengo kubwa ambalo nataka vijana au Msiri na Wana tuwe na huu mchongo,
Mm.
Yeah.
tufahamiane,
Mm.
Yeah, very.
tujulishane
Yes,
Yeah.
kwamba kuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya.
safi. Jambo liko
Tukakifanya for sure.
Kuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya ambacho mwisho wa siku hakituhitaji kuwa na muscles kubwa sana kuweza
hivyo.
For sure.
Akili tu fulani na ma connection yani.
kukifanya. Ma connection yapo, tunaweza tukafanya na tukatengeneza 100 200 ambazo tunaweza zikatupatia riziki ya kila
For
Hilo ndio jambo, hiyo
siku na
real, for real.
ndio jambo.
kukuza uchumi wa ndani. Kama 60% wanajihusisha kwenye kilimo, maana uchumi wetu unategemea kilimo, sio?
For real. For real.
Kwa hiyo lazima vijana wajikite hasa kuangalia hizi fursa zingine. Mtu amesoma consultation, unawezaje ukaconsult watu ambao wanaingia kwenye sekta ya kilimo? Na ukianza kuangalia Msiri, watu wengi ambao wanakuwa wamepata pesa baada ya kustaafu, might be wengi plani yao kubwa zaidi ya 60% 70% huwa wanafikiria kwenda kuwekeza kwenye kilimo. Sasa kijana ambaye ana exposure, ana uwezo wa kufanya consultation, unachukuaje hii, namna gani unawasaidia hii opportunity ya kwenda kwa consult watu wanaenda kuwekeza kwenye hilo eneo?
Ana nguvu. Opportunity. Kilimo.
Unawezaje kwenda ukaangalia namna gani uwekezaji unavyofanyika na wewe ukapata elimu namna ya kuwashauri namna ya kuwekeza?
Mtoko Shambani sasa, tuzungumzie kwenye Mtoko Shambani, una kama dakika 2 hivi.
Yeah.
Umekuja na solution by the way. Maana umeongea vitu vingi vina mashiko, ina maana wewe ndio una majibu ya maswali ya watu wanaojiuliza, si ndio? Nataka kujua kwamba majibu yake tunayapataje? Tunakuonaje? Yaani Peace, sijui kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Yeah, yani this is Roby Mtoko Shambani. Kwenye Mtoko Shambani huko tuna ni joint ambao vijana wanatakiwa tukutane kule ili tupate hayo madini, tujue fursa zinapatikana wapi, au tunaendelea kuongea tu hatufuatilii.
Nashukuru kuna mambo mawili makubwa ambayo yanafanyika. Kwanza la kwanza ni naweza nikatoa mawasiliano yangu ya simu kwa mtu ambaye
Nice.
Yataje hapo? Yataje kabisa.
anahitaji ushauri au anahitaji nini ambavyo anaweza akaenda kafanya.
Mm.
Yeah.
Ni 0653 20 60 53.
0653 20 60 53. Rudia tena.
0653 20 60 53.
0653 20 60 53.
Kupitia hiyo namba, lengo langu kubwa ni kuhakikisha kwamba nakupa ushauri mtu ambaye unataka kuitumia hii fursa, nakupa connection mtu ambaye unataka kuitumia hii nafasi.
Kabisa. Hii fursa.
Kwa hiyo tuna group letu, tutakuunganisha pale, tutaendelea kujengana na kupeana taarifa hizi hatua kwa hatua. Utakutana na wataalamu mbalimbali, utakutana na vijana wengine ambao wameshaanza kufanya na wameshafika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tutajengana, tutafundishana. Lakini pia sio hivyo tu, tunakuwa tuna hii mitoko ambayo inatufanya tunaenda sehemu mbalimbali.
Tunaenda kujifunza na kwenda kupata hizo fursa kwa vitendo ama kwa uhalisia.
Kama mambo ya Zingo, unamshangaa yuko Morogoro huko wapi?
Yes. Ehe, ndugu yetu yule bwana. Kwa hiyo itakapofika nafasi ya kuzungumza hilo, basi tutakuja kulizungumza vizuri. Lakini kwa sasa tu hicho nitaka vijana wakielewe au tuichambue fursa ya kilimo au uwekezaji katika kilimo kwa mapana yake.
Basi sawa.
Kama ambavyo mimi mwenyewe nimekuwa nikijihusisha na sekta ya kilimo direct, lakini nikagundua hatupati matokeo kwa sababu tunakosa elimu.
Okay.
Elimu ya uhakika, elimu ambayo inahusisha vitendo. Kwa hiyo tukaja na Mtoko Shambani kama nilivyosema hapo awali, kwa lengo la kwamba tuende field, tukajifunze kwa pamoja, tukabadilishane mawazo, tukapata ideas ambazo tayari zimeshafanyiwa utafiti ili kuleta kufanya shughuli zenye tija na ambazo zitakuwa na mashiko kabisa.
Okay.
Kwa hiyo hilo ndo ambalo nataka kushare na watu siku ya leo kwa huu muda kidogo hapa tu ambao nimepata kwenye Msiri na Wana.
Yeah.
Tuendelee kujifunza na kufuatilia mambo kwamba kilimo sio kwenda shambani peke yake au kushiriki kwenye ufugaji moja kwa moja.
Sawa sawa.
Tunaweza tukajiingiza katika milengo mingine na tukaleta mchango chanya katika kilimo hapa nchini.
Mimi nashukuru sana Brother Roby kwa nafasi hii hapa. Nadhani sisi wenyewe tuna kampeni ya sisi ni wana wa mama. Mungu akibariki, inshallah tutaanza kuzunguka mikoa yote ya Tanzania, na nia na madhumuni ni kwenda kuangalia fursa. Wenetu wanatoka mikoani kule wanakuja mjini huku. Je, kweli maisha ni magumu kule mpaka kule ni rahisi, au hawaoni fursa zilizopo mikoani kwao?
Huko ni rahisi. Yeah.
Msiri umetoka Kigoma kule kuna ziwa Tanganyika, migebuka ipo au vipi bwana?
Yeah.
Kuna ukamuaji wa mawese yale, kuna nini mandizi, vitu kibao. Kweli kule umeshindwa kutobona kuja Dar es Salaam hapa jua kali kama alivyosema Maona.
Yeah.
Au sio bwana? Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho watu wanakosa elimu.
Yeah, man.
Yeah, ni sahihi kabisa.
Au sio bana? Elimu ya kujitambua, elimu ya kujua rasilimali vitu ambavyo vilivyopo pale, na kushindwa kama alivyosema yule mwanasiasa kijana kwamba vijana wanapenda kuambiwa, yani hawapendi kufuatiliwa. I mean hawapendi kufuatilia vitu.
Kufuatilia vitu, yeah.
Lakini so kama ukifuatilia kitu unaweza kujikuta hata wewe nyumbani kuna fursa nyingi. Mbunge Eric Shigongo kipindi hajajikita kwenye mambo ya siasa, alishawahi kuniambia kitu kimoja kwamba aliniuliza tu swali, biashara ni nini? Umeona, kila mtu ana tafsiri yake ya biashara, lakini alichomaanisha kwamba biashara ni kugundua matatizo, yani changamoto zile, afu ukija na majibu tu umewini kwenye biashara.
Yeah. Ana tafsiri ya kwake, yeah.
Ya kazima simu.
Au sio bana? Yeah, bana mpigie kwanza huyo hapo. Tuseme bwana tucheze cheza pesa chap chap, mshindi wa 100,000.
Tuna mshindi.
Tuseme tunatoa laki Huyo hapo bwana.
Yeah.
Huyo hapo mwisho 78.
Mwamba.
Eh,
Inakuwaje?
fresh ni aje?
Fresh bra, mimi naitwa Peace.